Wangapi wanapenda ibada ya chumvi? Wangapi wanapenda ibada ya mafuta? Wangapi wanapendaka asali? Wangapi wanapenda waandike? Okay, Roho Mtakatifu asante. Hapana. Roho Mtakatifu karabala isina traklene. Sawa. Mungu ashaniambia. Nilikuwa kama mbiro yangu, mtu mmoja akakaniambia seme anakaa tubo kwa sababu munyumba moya ya voisin balenda kuzimu. Roho Mtakatifu asante. Bakaandika kuzimu, bakaandika vitu ambavyo banapenda vitokee mwabo ule voisin yake, kisha bakampa havyo, bakampa karatasi tu, banaandika makorogano, njaa, kukosa kazi, kuharibika mwili. Sasa banaandika karatasi, bakabikamata bakapatia ile bwana. Ile bwana kanyambia sasa, bakabikamata bakachimba budongo, bakavizikia, bakatia mule, bakatia pale kwake nyuma ya nyumba. Nao hamimo ile nyumba vile vitakuwa vinakubana. Cha Yesu waliandika. Asenyo siku wale watu wanaanza teseka. Anakia tubu ase anashindwa tosha ile karatasi pale. Juu watamuua kuzimu. Juu ashaonea huruma wale watu balite wale watu. Maana na mimi dimanche nikafaka nikamwambia ukamate tu karatasi, acha ile karatasi pale juu basikute mtu. Wakijua kama nilifaa vile watamalizana na wewe juu na sisi tunapaswa tumeka na roho na akili. Mungu alitupatia uwezo mwingi sana. Tunafaa vile tunapenda iko nyuma yao. Nikamwandikia na mtu karatasi, nikaandika, nikamwambia hii karatasi, nikaandika kushiba, nikaandika kazi, nikaandika afya. Nikamwambia ende zika pale tena, kisha alizikaka. Après 3 jours kakia niletea sadaka, sasa anaanza ona maraba, anaanza kula, anaanza piga mbabula mule mwabo. Hakuna mwanasikia. Ule mtu iko mumese pena nimsimamishe juu msimchekee. Mimi anasikia beni kwa sema. Juu msianze watu ni bapeto sana. Kumbe sisi tunajua vya mingi. Kwa hiyo na wewe.